Mtazamaji, Balo na Gatonye tayari wameshawajibika. Karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi waniita Karanja David na mukipenda KD. Zaidi ya wanariadha 400 wamedhibitisha kushiriki kwenye mashindano ya mbio za nyikani za Agnes Tirop za msururu wa dunia zitakazoandaliwa Jumamosi katika kijiji cha Lobo mjini Eldoret. Kulingana na mkurugenzi wa kamati andalizi Barnabas Korir, wanariadha wa kigeni wanatarajiwa kuwasili humu nchini kuanzia leo.
Mabingwa wa dunia Hellen Obiri na Ruth Chepngetich watakabiliana katika mbio za kilomita 10 huku wakitarajiwa kupata ukinzani mkali kutoka kwa mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za nusu marathoni Letesenbet Gidey kutoka Ethiopia na Winfred Yavi kutoka Bahrain miongoni mwa wengine.
We'll have an average of 60 athletes per event. The most important categories, of course, is the men, senior men and senior women 10K, and then under 18, under 20, and we have also the kids athletics, followed by the veterans who will be marching. So we want to make a carnival of the event, kind of celebration, and of course remembrance of Agnes Tirop.
Mbio za wanaume pia zitashuhudia mshindi wa nishani ya fedha mwaka 2016 katika mbio za mita 10,000 Paul Tanui akikabiliana na Rhonex Kipruto, Daniel Simiyu, Cornelius Kagogo, Abel Mutai, Leonard Bett na chipukizi Edward Zakayo.
First of all, it is important because it gives a chance for athletes to continue competing. We have missed World Cross Country twice. Hopefully, it will take place next year. So having World Athletics Cross Country Tour taking place in the country and being considered to host the event is a special consideration that has been given to Kenyans, simply because we have also some of the best athletes coming from this country.
Mbio za chipukizi walio chini ya umri wa miaka 18 na miaka 20 zitakuwa za kwanza kwenye ratiba kabla ya mbio zingine kuandaliwa alasiri. Aidha, semina fupi itaandaliwa kwa ukumbusho wa Agnes Tirop kisha kuhitimisha ratiba kwa mbio za kilomita 10 kwa wanawake. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.